Utakapopata somo letu linalohusu utumishi utakaokufanya wewe kupata kuheshimiwa. Sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, kitabu cha Mwanzo. Tuanze kwa kusoma. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Yohana sura ya 12. Yohana sura ya 12. Tutasoma mstari ule wa 26 peke yake. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 26. Naamini tumefika. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Tusome tena katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari ule wa 25 na 26. Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia. Naamini wote tumefika, tunasoma sasa. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana alibariki neno lake na tukae. Haleluya, haleluya. Nimezungumza au nimewaambia kwamba kichwa cha ujumbe wangu kinasema utumishi wa kukufanya wewe upate kuheshimiwa. Haleluya. Utumishi wa kukufanya wewe upate kuheshimiwa. Ninaomba uwe makini kusikiliza huku, kwa sababu mashetani wameleta vituko ili kwamba wapate kutuvunja nguvu, lakini sisi hatuvunjiki nguvu. Haleluya. Wale wale mashetani tuliokuwa tukipigana nao ndio wameamua kuja kutuudhi leo, na sisi pia hatuwezi kuudhika, tutaendelea na kazi zetu kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo naomba usisikilize sauti za mashetani, sikiliza sauti ya Mungu hapa kwa jina la Yesu Kristo, ili usije ukapotezwa alafu ukakosa kitu hichi cha muhimu, kwa sababu somo hili ni somo la muhimu sana, na ni la muhimu sana kwako wewe ambaye unataka kupata upendeleo kwa Mungu. Haleluya. Upendeleo kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, upendeleo kwa Mungu, kupata heshima, kuheshimiwa na Mungu. Nisikilize kwa makini. Haleluya. Haleluya. Mtu anayetaka kupata upendeleo kwa Mungu, kupata heshima kwa Mungu. Unajua hakuna jambo kubwa kama kuheshimiwa na Mungu. Haleluya. Hata kama wanadamu wote wangekudharau, lakini uwe mtu unayeheshimiwa na Mungu. Haleluya. Hilo jambo ndilo kubwa kuliko mengine, kwa sababu ukiheshimiwa na Mungu, chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Chochote utakachohitaji mbele za Mungu atakusaidia. Popote utakapofika Mungu atakuokoa. Haya ni mambo ya ajabu sana. Haya ni mambo ya ajabu sana. Ndio maana Mungu alifanya commitment au akafanya covenant, agano. Haleluya. Akaweka agano na mtu anayeitwa Ibrahim. Wakati alikuwa anaitwa Abraham. Haleluya. Haleluya.
Kile amwambiacho kwamba ni kweli. Haleluya. Kwamba atakitimiza. Haleluya. Lakini Mungu hakufanya hivyo, ni mpaka Abraham alipokubali kuenenda sawasawa na maagizo ya Mungu. Haleluya. Abraham alipokubali kuenenda sawasawa na maagizo ya Mungu, kukubali maongozi ya Mungu, kukubali kuelekezwa na Mungu na kukubali kufanyia kazi yale